Hakuna mambo cash.
Kuisha tushamaliza na ngiriso mbili yako kijana chukua.
Shule. Sasa hapo sasa kulikuwa pia sana salary ya 10,000.
So kila mwezi unapigwa bado.
Kila mwezi napigwa, sasa niko form 2. So wengine walikuwa na mateammates wangu wakinirudia nasema sasa unalipwa domo hata kushinda AD.
Ai ai.
Sasa utasomaje?
Oye, mambo vipi sasa, inakuwaje? Kama kawaida ni TikiTaka Show, maskani ambapo tunakuletea story kali kutoka kwa wanaspoti ambao unawakubali. Wale walifanya vizuri jana, wale wanafanya vizuri saa hii na wale wanajituma kesho kwa mahali, au sio bwana? Mimi naitwa Mike Mzeia, director wangu ni Jemo na Cedric, na leo tumekuja kutafuta one of the guys ambaye amemrequest sana, na hata mimi journey yake pia nataka ni kuijua sana because wakati mimi nazaliwa yeye alikuwa kwa grao, au sio baba? Introduce, tupige story.
Anaje wazee, kwa majina naitwa Musa Otieno, Oteroo kama nickname hapa mtaani. South Africa walikuwa wanaita Kilimanjaro. Ndakwambia the reason why walikuwa wanaita Kilimanjaro. But mimi nashukuru kwa hii program. Nafikiria pia mtanijua more na pia nitafai kuwapatia some of the things zile ambayo tulikuwa tulipitia na current nini nafanya na maisha yangu.
Yeah. Yeah, sure.
Asante.
Maze mimi nimezaliwa kama unacheza.
Ah, kweli mimi ni mzae aje?
Unajua lakini nimekuwa kwa national team nikiwa mtoi.
Eh? Okay.
But sasa kwa sasa nimekuja kujua umecheza FC, umecheza Tusker. Sasa lakini hiyo time mimi sikukuona. Kwa sababu wakati mimi nazaliwa wewe unacheza FC.
Ah, yeah.
Nikiangalia wakati unacheza. Ilikuwaje hizi zenyu ball?
I think first of all naweza sema mimi nimetoka mtaa mmoja jita Maringo, kwa familia vijana wa saba na msichana mmoja. So already nakwambia tu hiyo ni familia nini ya ball. Unajua ball ilikuwa ni kila kitu kwa familia. Unajua pia mimi nilikuwa naangalia ile maisha ilikuwa tuko nayo. Nilikuwa naangalia nasikia stories za ball nasema hata hii ball pia mimi ndaicheza. Unajua hii ball pia mimi naona nitang'ang'ana because ile life tulikuwa tuko nayo. Niliangalia nilikuwa na pengine hii ball inaweza nitoa kwa hii shida. Haikuwa rahisi enzi zetu because ilikuwa ni enzi ya ma 80s hapo, na ni ile enzi ambao unapata Gor Mahia ilikuwa inacheza na Wajaluo, FC Leopards ilikuwa inacheza na Waluhya.
Okay. Yeah.
Period. So wewe kama wewe ni Mjaluo, unajua yani dream yako tu ni kwenda kuchezea Gor.
Inafaa ucheze na wapi?
Na wewe mwingine na dream yake ilikuwa kuchezea nini? So mimi nikiingia hapo mtaani Maringo, nilikuwa nakwambia nimecheza timu moja ama tena jita Bejos. Bejos iliraliwa na karibu familia yetu. Team manager ndiye alikuwa brother yangu mkubwa. Coach alikuwa brother yangu second born. Third born alikuwa pia right back wetu mmoja aitwa pia William Orlando, pia alikuwa ni familia. So Bejos ilitengenezwa tu na familia yetu Maringo. Yes. So mimi nilikaa nikiangalia tu na pia mimi pia nataka kuchezea Bejos, pia mimi nataka kuchezea FC Leopards, pia mimi nataka kubadilisha maisha yetu kwa familia, na pia nataka kucheza kwa hizo timu kubwa, pia kucheza nje.
Yeah, sure.
Naona, so hapo ndio mahali boli yangu ilianza. So mtaani nilikuwa naitwa Oteroo. Oteroo ilikuwa ni jina pia. Nilikuwa pia mauru tu leo mtaa ile ya kitambo. Unajua ile ya pia ukikaa tu pia mbaya pia mimi napita na wewe. Unajua ina wewe nilikuwa tu yenyewe nilikuwa.
Oh.
So sometimes ukigoro kwa mtaani pia life pia ilikuwa difficult. So but kulingana zile vitu mimi nilikuwa nafanya, I think brother yangu akanipatia tu Oteroo.
Yeah.
Unajua Oteroo inakuwa kwa movies.
Oh. True.
Inakuwa Oteroo, Oteroo adaigi.
Huwa dedi. Huwa dedi.
Oteroo huwa dead because sasa wewe unapata nilikuwa tu ring leader. Unajua sometimes leadership ilikam kuanzia kitambo.
Okay.
Again timu yetu ya mtaani nikakuwa leader. Tukienda kufanya vituko pia mimi Oteroo niko hapo mbele.
Bado huko.
Najua bado niko hapo mbele. Najua pia ball pia nilikuwa naicheza bado niko hapo. Chali mtu yeye ana act kama tu Oteroo. Wacha nimpatie jina Oteroo.
Okay. So bro wako ndo alikupea jina Oteroo.
Brother yangu ndo alinipatia Oteroo. Brother yangu pia amekuwa alichezea Reunion, amekuja pia akakuwa coach wa Stima, anaitwa Barack Ouma.
Okay. Okay.
So yeye ndiye amekuwa pia ni kama mentor, yeye ndiye amekuwa pia ni kama mtu anani challenge. But I think for me naweza sema nilikuwa na dream. I think through my friends, through my family na kuangalia mahali nilikuwa nimetoka. Na nikakwambia haikuwa rahisi ati uangalie ati tunaangalia Gor, FC kuingia hapo sasa. Unaona, na dream zetu tulikuwa kucheza hizo timu kubwa.
Yeah.
Naam.
Kwa top flight Kenya Premier League, your first team ni FC Leopards.
First kwanza pre-season Gor Mahia aliniita.
Okay.
Nikapiga pre-season. Hiyo ilikuwa hiyo time nasema ulikuwa hujazaliwa 1992. Nilikuwa niko form 2 wa Fafa Jericho.
So nilikuwa na nikaenda Gor Mahia ma trials kidogo.
Ukiwa form 2.
Nilikuwa form 2. So form 2 kwanza, hata before hapo hiyo form 2, timu ya Kenya, kuna timu ya Kenya ilikuwa imechaguliwa na Coca-Cola Cup na Albert Okech. Nikachaguliwa kwa hiyo timu. Na nikakwambia tu kitambo ilikuwa ni changamoto, ilikuwa changamoto nani anakujua. Hata kuja kwa hizo youth ilikuwa so difficult. So difficult. So but niliingia hapo nikacheza nao vipoa sana. And then wakachukua mpaka birth certificate, team ikakwenda Seychelles Ya national team.
Ya national team.
Nikachujwa. So kuchujwa kwa sababu ati nilichujwa tu kwa sababu sikuwa pia na godfather. Unaona?
Oh, mpaka hizi zenyu mko na godfather.
Sasa hiyo time ilikuwa hata worse. Ukiangalia upande wa Maringo, si ati wachezaji wengi sana walikuwa wametokea hapo. Ni wachache sana unaweza sema wametoka wakaenda big teams. Unaona? Time ilikuwa ni watu wanatoka Ziwa, watu wanatoka Lolo, unaona? Jeri, but kuna Jericho na kuna Maringo. So mimi nilipochujwa tukaenda inter secondary schools ni Mombasa. Naona Ofafa Jericho sasa. So hiyo niko form 2. I think nationals zilikuwa ziko poa sana. Na I think ndio ball yangu ilianzia sasa kabisa sasa ile ati naonekana kwa limelight because napata pia hizo ma inter secondary schools games ndio pia unapata watu ndio pia wanaonekaniaga. So mimi nikaenda Mombasa kwa inter secondary schools game. Ndio hapo Gor Mahia wakaniona. FC Leopards pia kidogo pia wakaniona, Bandari. Unajua team mob Reunion pia. But napata mwalimu wangu huyo Mr. Makumi. Ananiambia, "Mzee, kusoma nayo utasoma. Hii mambo ya ball itakam, lakini lazima utaenda tu chuo." So si ilikuwa niende Bandari, singeweza enda Bandari. Ndio nikarudi mtaani. So ile timu ilikuwa imeenda Seychelles kukam na mimi naye tunatoka Mombasa. Wale walichapwa on the other side, lakini mimi nilipo come in jina ilikuja ika erupt. Hapo sasa ndio njia ikafunguka zaidi. So wale wanaona, tulidrop player ni kama tulikuwa tumekazia, but tena njia ikakuja ikafunguka. So nikaitwa Gor Trials. Nikapiga Gor Trials kidogo. Gor wakanichukua pia nikaenda nao mpaka Rwanda. Unaona? So hiyo time ndo nikajua Sammy Omollo, nikajua Pamzo.
Pamzo. Pamzo ni mkubwa wako?
Mkubwa sana. Ni mentor wangu.
Ala.
I think Pamzo alinisaidia sana ili hata ku settle. Jua again nilikuwa nimecheza game za mtaani. So ile jina Oteroo pia na game za mtaani I think ziliniletea umauru fulani. Umauru si ya kuogopa. Unanipata? Juu nimecheza Kothbiro, nimecheza Kiko Cup, nimecheza Kawangware.
Ah, umecheza Kiko?
Nimecheza, ai boss, boss. Ndio maana nilikuwa naitwa Oteroo, unaona? Sasa unajua boli inafika mahali inakuwa ngumu naenda kimtaani. Kama ulikuwa unacheza Kothbiro, hakuna tournament ilikuwa noma kama Kothbiro.
Na hii ni ukweli.
Unaona, because matope inakam, unapata na mauru wa Ziwa, wa
Yeah. West Side wapi?
wa Kibera. Unaona, Kibera pia pale yani nimecheza sana pia.
Ala, ala.
Unaona, so si ati Okongo pia nimecheza. Yani design napata sasa nilikuwa nafika kwa ile level. At least nikuja nikatulia. Unajua design by the time ati nicheze sasa huku kwingine ndo unacheki youth football ilikuja ikanisaidia sana. Unajua sometimes unaenda mahali unapata culture ya watu kichwa ngumu. Sometimes unakuja mtaani unapata umetulia, but ukifika kwa ball inakuja kiumtaani. So nilipoingia Gor nikaenda nao Rwanda nikakaa nao for 2 weeks. Hata huko wakafurahi sana. Ndio nasema every time nashukuru sana Pamzo alinimake nikasettle na kutoka Rwanda akaniambia, "Kijana, unaweza piga ngoma." Na ananiambia, "Tia bidii."
Yapo amesainiwa Gor.
Yeah, Pamzo alikuwa sasa ndio walikuwa wenye Gor sasa.
Ndio ya Gor.
Unajua in fact hiyo time unapata Polo Chieng ndiye alikuwa anacheza na Pamzo. So hiyo pre-season wa Polo hakutokea. Unajua kulikuwa wale maotero hawezi tokea magame za ujinga ujinga. Ai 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 ai. Pre-season hao ma veteran walikuwa hawezi kuja. Sasa ile ligi inaenda kuanza ndio sasa ma veteran wanatokea sasa.
Wanakam.
Sasa ikakuwa ni aje hata kama tushapata Polo Chieng mwingine. Mimi kaenda Rwanda, Dan Shikanda the former chairman FC nilikuwa naye na akikuwa Gor.
Akiwa Gor.
Kutoka huko ikakuwa Dan anatoka mtaa yetu.
Kwa hiyo ni wa nini?
Wa Marish, Dan wa Marish.
Okay.
So tukapiga ngoma, tukapiga 2 weeks Rwanda. So mimi kukam in, simetoka Rwanda mimi nikajua tu si hawa watanisign. But ubaya Gor hao waga ni kesho kesho.
Nasema mpaka sasa.
Ai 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 mzee.
Kesho haijafika mpaka saa hii.
Naangalia, mimi naona dream yangu inaivana. Unaona? Naona poverty hii poverty inaenda kutoka. And then bado wananiambia kesho. But mimi nilikuwa nataka tu kusoma. Ikakuwa design. Parents wakaambia jamaa, the only thing mnaweza fanyia uchali, fanyeni hivi, nyinyi mlipieni school fees. And then after school fees, again pia wazazi lazima waachiwe kitu yao.
Yeah, true.
Sasa unaona? Hapo kidogo tumepiga pale City Stadium. City Stadium ilikuwa City Stadium wewe. Tumepiga na Gor usiku. Kumbe the late Jack Johnson, may his soul rest in peace, Gor Mahia coach na Mohamed Abbas. Sasa ndio unasikia hizi Jirongo zilikujaga 1992. Sasa ndio so tano za Jirongo zilikuwa zinatokea hapo. Sasa FC walikuwa laka kitu. Ai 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 ai. FC walikuwa laka kitu. Mzee, wewe unasema nini? Sasa mimi nimepiga ngoma yangu hapo City, game imeisha.
Hujasainiwa Gor bado?
Sasa si Gor nakwambia wanasema bado kesho kesho.
Oh, okay, bado uko kesho kesho.
Hawa wako design kikideo. Kikideo kiny. Kiny wabro losi kiny. Ai mzee, sasa hii kiny haifiki. Ndio ngoma imepigwa na Wednesday. Sasa isha spread, wamepata player mwingine kama Paul. Weekend Wajaluo wakuja oh. Mzee wale FC walionaga hivyo kaniambia mzee, usha sign? Bado game imeisha. Hiyo siku. Hiyo siku je namba 10 kuna gari zingine basi za namba 10 zilikuwa zinatoka Jogoo zinatoka town zinakuja Maringo. Zilikuwa ni bob 1 shilling.
Bob moja.
Bob moja. Bob moja sasa ndio
Ilikuwa fair.
Ndio ilikuwa fair. Ha, Gor wakanipiga kwanza so tano.
Wakupiga pacheto tulie kijana.
Akanipiga punch ndio tuli.
Kiny.
Kiny. Unaona bana? FC na watu hapo baada ya ngoma. Mzee kwanza ngiri 10 lishaligaga tap.
Ngiri 10?
Mzee. YK92 hiyo time sasa ndio YK92.
Buda, ngiri 10 ulikuwa ushashika ama ilikuwa mara ya kwanza?
Sasa buda nilikuwa nashika wapi na mimi hiyo time nyingine nilikuwa na tizi natembea kutoka City Stadium mpaka Marishi.
Ulikuwa unataka Kaguku
Tizi hapa unapita huko Kongo lolo. Ushafika City, wewe una train na Gor. Kinyo ok chop.
Kiny, kiny, kiny.
Ok chop, ok chop.
Abaliwa ameweka ngiri 10.
Kwanza ilikuwa tu mzee enda home.
Uongo.
Wallahi.
Alichukua tu.
Ati
Na si game ya FC umecheza, ni game ya Gor umecheza.
Sasa ushakwambia, washakupiga kwanza na Wewe enda.
Chukua kijana. Ishia home.
Baadaye mzee. School ilikuwa na do.
Ah, wale hapo kuna do. Kama gari ni bob.
Sasa kakwa Gor ningoja Saturday. Kwa ningoja Saturday. Nagi, Abbas. Shada huyu player hatuwezi mwacha.
Hao wako FC, Nagi ako FC.
Nagi sasa ndiye alikuwa na recruit wachezaji FC.
Okay.
Yes.
Abbas former goalkeeper pia.
Former goalkeeper. Na mimi naona Abbas kwanza ameni approach. Hey, mzee.
Yeye baada ya kutumia hiyo alikupiga hiyo tenga 10.
Sasa kama alipiga tenga 10 moja yeye kwanza alikuwa amebaki na ngapi hapo sasa hiyo?
By the way, labda aliambiwa mshike na hii.
Wewe mshike hata ilikuwa mob.
Akasema ah, nikatoi.
Aka nikatoi wacha tu. Mimi naona ngiri 10 nishachukua.
Ah, ushachanganyikiwa mbaya.
Nikakuwa huko kwanza nina do, mother shida ute iko na pesa kule. Mzee, wanashangaa umeanza kuibia wasee.
Umenyonga, umeanza kuibia wasee.
Noma. Niko na hapa hapa na kichele. Hapa pako na do. But ile shida nilikuwa niko nao mtaani, niko na mabuda wangu bwana hizi ni challenge ilikuwa tu ni hiyo, nilikuwa sema nilikuwa naangalia nimetoka wapi na nikapata opportunity.
Nikuulize, hiyo ngiri 10 hiyo time ukicompare na sasa ni do ngapi? Hiyo yenye ulipewa hiyo time sasa.
Ah, unajua pia life ile 1992 ngiri 10 ilikuwa mob. Unajua ile kwanza ilikuwa mshahara yangu, sijakupigia mshahara, ilikuwa shule.
Oh, sasa hii ngiri 10 unasema ilikuwa ukiona unaweza ishi tu poa.
Hiyo ilikuwa tu token, hiyo ilikuwa tu,
Unaweza mtu analipwa ngiri 10 per month.
We, 1992 wacha nikwambie nilikuwa napigwaga sasa ja side FC. Sasa hiyo Friday Sato wanagora wanigo Waningoja.
Wanakungoja. Kiny bado hajafika.
Kija jakam. Wakina Nagi nayo Sato wamenichukua baa ingine huko Bahati. Ndio Nagi pia alikuwa anapenda kupiga zake mbili tatu. Mimi nilisainiwa kwa baa ingine huko. Ngiri so mbili pap. Pap school fees kutoka form 1 mpaka form 4. Kwa nini siende?
Walikupea ngiri so mbili hivi kwa mkono.
Yes.
Haraka FC basi ilikuwa na do.
Si ilikuwa na sign. Ah, YK 90 siku ndo sasa Jirongo sasa ilikuwa Jirongo sasa ilikuwa part of PFC. Sasa do ilikuwa. So again pia mimi nilikuwa naangalia, nilikuwa nataka tu kucheza ball. Ndio kiangalia sakasa hiyo ni talent 1992. Nimeshalipiwa school fees kutoka form 1 mpaka form 4.
Hiyo ameshalipa hapo hapo.
Already washalipa, hakuna mambo cash.
Kuisha tushamaliza na ngiri so mbili yako kijana chukua.
Shule. Sasa hapo sasa kulikuwa pia sana salary ya 10,000.
So kila mwezi unapigwa bado.
Kila mwezi napigwa, sasa niko form 2. So nilikuwa na mateammates wangu akinirudia nasema sasa unalipwa domo hata kushinda AD.
Haya.
Sasa utasomaje? Ilikuwa difficult, unajua ilikuwa difficult, but I think mimi nasema fame haikuingia kwa kichwa. I think through your door unapata pia ma parents. Sasa nilianza kuwa parent very early. Unaona, because hiyo 92 sana nilikuwa naleta do wakina mother sana wanafanya nini. Mimi sasa nilikuwa nakulega tu zile ma allowances. So I think mi jukumu za kukua, kulikuwa na allowances na kulikuwa pia ile unaona chama na kitokea unawachiwa.
Na bado kuna allowance kwa hiyo do.
Unaona? So I think me as a parent, as a leader, I think ilianza kuwa mapema sana. So jukumu pia mali ya home ilikuwa siwezi enda kulewa, najua ido family pia wana need. Nishaanza kuona nye pia talent inafanya nini, inaweza pay, unaona, but educationally lazima nitaso.
Lazima usome.
Ilikuwa difficult but lazima nitakuwa, mimi naweza kuambia mimi sikuwa a student, but I think unajua sometimes nilikuwa nasoma tuki grow up, nilikuwa naambia Musa, unajua nienda kwa shosho yangu shago, wakaniambia "Hii, wewe Musa wewe utakuwa daktari." Unaona ile story, wewe utakuwa daktari. Mambo inakuwa ngumu. Inakuwa mzee, wewe utakuwa mwalimu. Unajua ule shosho alikuwa kwa daktari, sasa alikuwa utakuwa mwalimu. Anaona hii mwalimu hata hii haingiani. Anaambia Musa, ng'ang'ana tu at least upatako certificate. Unajua, at least hii certificate itakusaidia.
Nasema ilikuwa inashuka gradually.
Ilishuka gradually, ikashuka, ikashuka.
Ikabaki certificate.
Ikabaki Yesu. Hiyo certificate at least unaweza kuongea kizungu mbili tatu. Sasa hivi naweza poromosha. Hivi nakumbuka unajua shosho aliniambia. Shosho aliniambia tu ng'ang'ana. So nikakuja nikapiga shughuli 93 nikachukuliwa national team. Unaona, through hard work, through kuangalia mtaa nimetoka wapi.
Hapo kwa FC uko.
Hapo niko FC, nikasign FC 2 years. Nikapiga FC, bado kwa niko FC, niko form 3. Nikachukuliwa national team. So na dream yangu inaenda
Junior team ama senior?
Wacha. Nilianza kupiga senior ndio nikarudi kwa junior.
Junior, before junior walikudrop.
Structure ilikuwa kuna wale wachana na wale wa under 14 under 16 huko walidropigi shule.
Walikudrop.
Hao walidrop, unajua zilikuwa za mradi.
Ehe, okay.
Unajua structure yetu ilikuwa iko. Naweza sema kitu kama hiyo because unapata tu kama sisi tulianzia senior team ndio junior team ika come in.
Okay. Okay.
Unanipata? So inamaanisha Kenya that time about structure ati kuna senior team, kuna under 23, kuna under 20, kuna whatever ilikuwa hakuna.
Oh. So wewe na Matthew ni same group.
Matthew sasa mimi Fabish akitokea mimi nilianza mbele ya Matthew.
Okay.
Unaona? So mimi ndio nilikuwa ni kama ule Mjerumani ku come in. So okay, form 3 nimeingia national team na kijana mdogo ndio nika national team tukacheza, ndio tena under 23 ka come. So already unapata nilikuwa nishapiga. Unajua ni so difficult ndio the poor structure unapata tunaanza kwa senior alafu unakuja kwa junior.
National.
So unapata ushajua nini inafanyika huko juu.
Ehe.
So tena kurudi hapa chini inakuwa ni changamoto sana.
Kweli, ehe.
But again Fabish walipo come in ndio wakasema wale the Fabish boys 97. So 93 niko shule high school napiga national team form 3, form 4 napiga national team, sina kaa kwa bench.
Kumbe that's why when you're the most with the Kenya player with the most caps.
No, game yangu ya kwanza nakumbuka ile game ati ilikuwa crucial kabisa. Leo tuko tukashapiga ma TZ, ma UG, ma nini national team, but debut yangu ya kwanza ni ile Kenya versus Zaire. No, DRC Congo ilikuwa inaitwa Zaire. Game yangu ya kwanza nilikuwa niko form 3 ndio nachezea Harambee sasa. Unaona, senior team.
Senior.
Na sometimes unapata opportunity una grab. But at that time nilikuwa napata shots za hizo maCECAFA around. But sasa ile game nzito sasa ilikuwa hiyo sasa.
Ilikuwa hiyo.
Huko Kinshasa, huko Zaire.
Kwao huko.
Kwa tukawapiga 1-0. So hapo 93 sasa hapo ndio
Ilikuwaje? Na nasikia Wakongo walikuwa hatari.
walikuwa wanajua ball. Ball yetu walikuwa wanajua ball. But unajua pata tu ni ile pia katimu kalikuwa kako gel wakina Sammy Omollo, Tony Lwanga, Idi Abubakari, unajua Francis Oduor. Tulikuwa pia na ka blend ka wachezaji Zedekia Otieno, Vincent Kwarula.
Oh.
Ilikuwa ka youth team kalikuwa pia kametengenezwa kutoka kitambo. So walikuwa na sasa sisi ndio wale watoto wadogo tulikuwa tuna come in.
Okay.
But yetu ilikuwa ni moja mo.
Okay.
But again ndio nikakwambia unaona kucheza hizo mamtaani. Kotbiro umepiga sijui kiko kaf na nini. Mzee inaenda kama ambao unapiga tu kimtaani.
Anajua inafika mahali tactical zinaisha. Mzee unachengwa hapo ndani. Unaleta Oteroo wako sasa wewe ni aje jamaa? Pamzo wewe utashacha ujinga huko wewe. Ngangana na huo mchalii. Kwani unachengwaje wewe? Pamzo sijali hata kama mtu. Yaki chapo huko wala chapana huku. Mtu anajua hapa nyuma ni pabaya. Hapa nyuma ni pabaya. So again, sometimes in life you get an opportunity, unai grab. I think me each and every time nilikuwa napata opportunity, nilikuwa na grab. Unajua nikupiga jana nimerukaga mpaka Nyayo Stadium. Nimeuzanga njugu mpaka Nyayo Stadium. Unaona? Ile tu kupata opportunity. Unaona? Ile tu kuingia kwa gate tu unaweza fika mahali sasa tuona pita. Haikuwa rahisi, hizi na kupiga tu story. Ilikuwa difficult. Zingine hujawezi ongea but ilikuwa ndio ufike ati sasa mahali umefika. Ilikuwa so difficult na ndio tena ucement your position pale. Lazima uwe kichwa ngumu. Lazima ujue culture. Juu na wewe sasa wewe ni mjaka umeenda FC, wewe ni unaona? Unaona? Sasa uko national team una behave aje? Uko shule una behave aje? So I think wale tulikuwa around mimi walituma sana nika succeed. Unaona? Nika succeed because of vile pia kunyenyekea. Unaona, nikapiga national team. So part of the dreams niko national team nikasema mzee sijui mimi nataka kwenda nje.
Lakini ngoja. Ukisai hii Kiny iliishia wapi? Na ushaenda FC na hiyo time unasema Mjaluo ni Gor.
Mimi nakwambia nilikuwa kwanza mgonjwa.
Mluya FC.
Juu sasa Gor wananigoja City Stadium. Unajua huko pia mambo ya simu ilikuwa mzee tunaenda kwao. Unajua simu ilikuwa 92, simu ilikuwa hakuna hizi simu zetu. Ati ma mobile ati sisi unapigiwa titenje sijui ni hakuna. Sio wananigoja game huko.
Wao kuground kungoja.
Lakini mimi niko kwa bar ingine huko na sign na FC. Mzee nakwambia unajua zile matusi za Wajaluo zile waga kubwa. Hey. Ati nimevaa kala za FC sasa na kupiga ngoma.
Na ni dabi.
Wacha hata na dabi.
Kwa game tu ya kawaida.
Unajua game ile sasa hivi vitu zimechange. Ilikuwa Gor ikicheza na timu nyingine, mafans wa FC wana support hiyo timu. Tena ile mbaya.
Oh, ile kabisa.
Ile yani ni hatred. Sasa iko a bit. Sasa mashemeji kidogo iko cool. Mbaya ile mbaya nilikuwa natoka na matusi zingine. City Stadium moja ilikuwa iko ndogo. Si hata si Nyayo City. Mzee mtu anakutukana, matusi yenyewe unajua uchalia anakujua. Uchalia anajua hao yenyewe vipoa. Yaani kisikia hivi nakaa. Nasikia matusi vile imetoka.
Unasema huwa ananijua fiti.
Au uchalia atujua. Na sasa pengine wewe ndio umemuingiza study.
Wallahi. We.
No, sasa hapo sasa Gor sasa ilikuwa ni ile matusi nilikuwa nakulwa. Siku settle na hiyo matusi. Ilikuwa difficult sana.
Okay.
Kwanza niliposign tu AFC Buda kwanza ilikuwa threatened.
Ndio nikuulize budako ilikuwaje?
Buda hata alikuwa lola ball. Buda hata mambo ya ball alikuwa jui. Mother ndiye alikuwa alicheza koneti kidogo.
Oh. Okay.
Buda kwanza hata niliona kwa gazeti. Alafu kumbe waga mdeadly hivi. Lala. Buda aliona kwa gazeti ati ala aya.
Ndio anajiuliza, kwani hizi allowance unakujanga nazo kejani hizi dodo unamwachianga?
Kumbe waga mdeadly, ala kumbe waga mdeadly hivi. Aliyewezaliwaje la FC? Yeye hata kushika because angekuwa angeambiwa angekataa. Ojo mabuda yetu wa kitambo yenyewe walikuwa na difficult sana. Sometimes na understand yani. Ojo sasa hivi mimi ni a parent. Ojo buda alikuwa hana hiyo time. Yeye alikuwa na time anaamka asubuhi au na watoto wake watakula aje, watalala aje. Unaona? So buda alikuwa atoka 6 anarudi 6:30. Umeona? Buda ile time kwa tu mko naye pengine ni siku ya Krismasi.
Okay.
Unajua time ya Krismasi ndio at least hiyo siku atakuwa. Unajua mimi budangu alikuwa ni carpenter pale Kariakoo Market. Stall number 53.
Okay.
Hiyo ndio imetu raise. Unaona alikuwa anatengeneza zile vitanda za kitambo zile kaza twende. Unanipata? So hiyo ndio shida tulipitia kutoka tukiwa Ocha kama Nairobi. Hiyo ndio job alipiga. So ni either tengeneza so tatu ama tengeneza so nne ndio mkamso. So unaona hizo zote ulikuwa unaangalia unaona yenyewe jo hapana huyu buda ndamtoko. Unaona? And then hiyo sasa nikisaini GFC Buda alikujaga ka 91 Buda alikuja akagonjekaga the whole year.
Yeah.
Akapelekwa Kenyatta. So unapataga kulikuwa na mwiburi mwingine alikuwa aitwaga anajua kupiga sasa zile dipa sasa.
Vile inafaa.
Zile sasa kuna madhe mmoja alikuwa anaombaga. Anamuitaje?
Kwa Kiswahili inaitwa Mhubiri.
Mhubiri.
Aitwaga Mary Akasa, sijui kama ulikuwa unajua.
Wakawangware.
Wakawangware.
Nilishasomanga story yake.
Kitambo wenyewe alikuwaga mpowerful.
Nasikia alikuwa mnoma mpaka Moi alikuwa anaenda huko.
Sasa unajua Buda alikuwa msick. Ile design sasa haizi fanya job. Unaona sasa atafanya job sasa ilikuwa tu sisi turudi ushago. Unanipata? Sasa ile ilikuwa noma.
Ilikuwa noma hiyo design.
Ilikuwa tunategemea sasa Buda. So Buda asubuhi tu ile kwa mkaga ile malimoni kwa mkaga asubuhi akaanguka papo. Alika 1 year.
We.
1 year yani usi. Sasa mother alikuwa anaenda kwa Mary Akasa kitokea tu hata sijui Mary Akasa alikuwa anamjua gaje.
We.
Katikati ya watu akamtoa. Akampatia mangochi masadaka mingi.
Walai.
Sisi nakupigia true story.
Na mjui akamwambia tu kuja.
Yes, alikuwa powerful ya enzi zake.
Okay.
Si nilifikaga mahali mpaka pale mtaa ulikuwa unaenda kwa duka kukopesha, ndio nakwambia nilikuwa nauza njugu study. Unaenda kwa duka kukopesha, mwenye duka anakuambia sitaki kuwaona hapa nyinyi. Nyinyi hamlipagi.
Walai.
Na uko Marish.
Walai. Walai.
Unakumbukaga watu walikulaga unga ya yellow.
Ah, nilikuwa sijazaliwa.
Sasa wewe ni babi. Unga yellow naangalia ilifika mahali sasa ni unga yellow mnakula. Hakuna, yani ni noma. Mimi nakwambia ilifika mahali sisi kwa natumwa, sasa niko natumwa. Ukifika kwa ile duka unaambiwa hata kama una do, by the time yani ajua una do, kwanza kwamba wewe sitaki, ashakupatia mambo.
Ashakupea mambo sana.
Yani tulikopa kwa hizo maduka za mtaa mpaka yani tulikuwa tushajulikana tu, wale wanaga do wale. Unanipata? So ndio uende uze njugu study ndio urudi na hiyo do. Na pangia unarudi na 50 bob ama wanchwani. Wanchwani je utakubaia. Tena kesho unakaranga hiyo njugu.
Kaunga.
Hakuna job ilikuwa mbaya kwetu kama karanga njugu. Ndio karanga njugu ndio utakaranga ziive. Wewe ndio utatengeneza zile makaratasi za njugu hivi. Tena ndio unapogo hiyo kwa Kijaluo. Sasa hapo umeweka mingi, mother anakuambia toanisha zote. Juu haoni profit. Unaona, sasa nikikaa hapa na nini, wacha tukule ile matunda ile mali hizo zile side watu walikuwa wajui. Ndio tukuje tuchukue sasa ndio ucheze national team.
True. Ebu goja. Mimi nataka unirudishe Kawangware. Madha vile alipewa sadaka.
Sasa ndio sadaka alikuwa anakaa tuna sosi. Hiyo sasa si ndio sasa tunakuja tumepanga mangochi hivi. Ta, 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 ndio kwanza ifike bob. Sasa ndio kwa meza zimejazana hivi ndio zipange juu. Sasa sasa umepoa mangochi mob alikuwa amekaa na mangochi pengine hata ni 50 bob. Na mangochi mob. Ndio la siku hizi pengine waburi wanasema wataka hizo ma coins, wataka noti ndio pengine kuhesabu ni rahisi. Sasa tumepitia hardship. Unajua sometimes ukiwa tumefika mahali tumefika, ndio tunasema unaangalia umetoka wapi, unaenda wapi, unajua friends wa gani unatembea nao.
Ya, naelewa. Ya.
Maisha ilikuwa noma. Unajua maisha ilikuwa tu noma.
Na kuingia crime haikuwa ati ilikuwa iko.
Crime iko we ilikuwa mahali kuna time Marish ilikuwa inaitwaga Beirut. Beirut in a sense that gani inapiga huku au napiga gani huku. Yes. Unaona? Ilikuwa ifika hapana tambua, nasikia yote time hapana tambua ilikuwa inaanzaga. Si watu kwa tumeshapata opportunity tukatoka nje, ukikamini mtoto wa sahii akujue ni nani. Tena kwambia hapana tambua. Unajua hapana tambua ni nani?
Oh.
Tu ni Oteroo, hiyo ni yako. Hapana tambua hiyo sisi. Wewe tupatie kitu tupatie uishi. But again mimi nasema ball ilikuza ikanipeleka further. Nikatoka hapo nikaenda Breweries for 2 years.
Ilikuwaje? Brazil ndio kusema ilikuwa na dog kushinda FC?
Watu wa Brewery pia God, nasema kwa Kiswahili Mungu hiyo time yetu. Enyewe nyinyi ma officials Mungu pia aliwaona. Hawa sasa walikuwa watupatie ngiri 3 kama mshahara.
Ukaacha ngiri 10 kwenda ngiri 3.
Sasa nakwambia sasa pia si mambo ilikuwa imeisha isha isha. 92 si ilikuwa tu pia ndio ya election, alafu after election hii inafanyika. Si ndio inakatika.
Okay.
Alafu ya Brewer, nilipoenda Brewer ilikuwa ni job. Unajua nimetoka shule, sasa umenipromise sasa nimemaliza fourth, sasa wanasema mzee, hapa takupatia job.
Oh, sasa ulikuwa ushamaliza fourth.
Sasa unaendea job. Kijo kitambo Kenya ilikuwa iko poa, kila mtu alikuwa anaangalia tu ni job.
Oh yeah.
Umemaliza chuo, umepata job. Either uandike KQ, uandike Kenya Railways, kwa hizi maparastato.
Oh yeah.
Na sasa unaona Brewer, si mimi nataka job. Na nimecheza ball, nimesoma, nimemaliza ndio hii job. Si sawa. Uzuri ya Brewer hakukuwa na contract. Brewer ilikuwa tu ukaa mcheze and then uishie.
Uishie.
So hapo kidogo kapiga Brewer for 2 years.
Pia life ikakuwa ni poa. But changamoto ya Burua ilikuwa Burua naye tulikuwa tunalala kwa hoteli dedildeli. Lakini tulikuwa hatuna kakitu. Walikuwa na prefer mchezaji alale vipoa ndio mtu akumange huko kwingine, lakini mchezaji salary inakuwa ni less. I think wale walikuwa wameandikwa walikuwa na benefit a lot sana kushinda wachezaji. Unaona? Hakuna name the all the hotels zile zilikuwa at that time zilikuwa ziko deadly, mahali kama Coast, mahali kama Nakuru tulikuwa tunalala. But game imeisha, wewe mzee pengine umetoka na thao yako mbili ama thao tatu. But unapata kwa hoteli umwacha ndio ngapi?
Oh, yeah.
Unanipata sasa? So kwa nini msi we iwe design at least uende kwa hoteli a bit more reasonable and then mchezaji akitoka niko peleka demu yako pale. 92 ukiangalia Two Fishes vile hiyo 97 Two Fishes vile ilikuwa huko Ukunda. Two Fishes ilikuwa ni walami, mlami kuangalia shida, huyu ni black anaweza fika amejipata aje?
Amejipata aje?
Unaona, inamaanisha hiyo time Brewer alikuwa unaona ma white sand hizo mahotel tulikuwa tunalala huko. Unaona, sasa unaangalia pa room mzee ni chapa crazy. Unaona, ukifika usiku wale waongoza wako pale ndani. But game ikisha umepigwa pale Mombasa, wana hiyo basi unachukua 4 hours, 9 hours, 10 hours, zile za Brewer zile zinaenda pole pole, Zile refu.
Zile refu.
Mzee umekaa kwa kiti mpaka hey, makalio inalia. By the time ufike Mtito wa Ndei, hey, ndio half ndio ufike Nairobi, au umechoka yako yote.
Wala.
So kutoka hapo opportunity kakam ya kwenda SA.
Dili ulijipata opportunity ilitokea aje hiyo ya wewe kwenda SA?
Ose kuna mwanahabari ajiita Elias Makori. I think alinisaidia sana because wa Kenya ndio alipata opportunity kwa SA na akaniambia kuna opportunity hapa, ndio hii tiketi iko chare.
Wa Kenya tu hapo.
At that time Musa ni aje, nilikuwa shacheza national team na pia aliyepoenda kule akaona vile hiyo timu inacheza, aka approach tu mdosi akamwambia, "Ah, ni aje, mimi nina plans za fanya nini, naweza kusaidia." In fact sikuenda peke yangu, niliendaga na kijana mmoja aitwa Eric Cantona Ochieng.
Oh, ehe.
Ndio Wajeri pia.
Eric alikuwa wa Jerry?
Eric na FC sasa, yeye alikuwa iko FC na mimi nilikuwa niko Kenya Breweries. Akatukamia na tiketi mbili, akatembea mzee.
So alienda tu akaombea tu yani si ati ni beshte yenu.
Akatuambia tu ile kiubeste Zero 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 zero. Alikuwa hata yeye alikuwa tu journalist na alikuwa alipata opportunity na akatuambia, mzee, either muichukue ama mfanye nini, yeye atakuwa ameshafanya ya
Oh, asha hivyo tu.
Yeye itakuwa tu ni hivyo tu. Na ikakuwa sawa, ikakuwa na Friday, on a Monday mimi na Cantona Septemba tarehe 8 sure tukaenda SA.
Santos.
Santos. At that time ilikuwa jita Light Engine Santos. Ndio ilikuwa imetoka chini, ilikuwa imepanda juu. Mzee, foreign country kwanza. Lakini uangalia journey yangu na vitu zinaanza zinafunguka funguka, but again desire yangu ilikuwa ni kwenda south, ilikuwa ni kwenda maybe because kila mtu alikuwa ni ilikuwa tulikuwa na think kwenda Oman.
Zinafunguka dogo dogo.
Juu at that time Wakenya wengi walikuwa wanaendaga Middle East. Unaona, sisi bado tuko na ile mindset ati kuna upro, ati upro kabisa. Because Kenya ilikuwa iko poa. Kila mtu anaona, ah, mzee, si manzi yangu iko pale, si madhangu iko pale. Hakuna fight Kenya. Na hivyo ndio ikakuwa. So tulipopata opportunities pia sisi tukaangalia already jina pia ishakuwa kutoka high school. Hiyo kwanza ni 93, 94, 95, 96, 97.
Mazee.
Hiyo kwanza 5 years bado nacheza national team. Unaona? Na sisi tunacheza national team ati niko bench. So unapata hizo cups zinakuja, unaona?
Wewe uko ndakas ge.
So kwenda kule pia nilienda kama mtu team haikuwa na watu wanacheza national team wengi. Mimi sasa ndio nilikuwa ni kama nacheza national team, wale wengine wacheze national team. Unaona?
Wewe na Cantona. Cantona sasa ilikuwa
Cantona pia sasa alikuwa shasi ndio shengi yoko Fabish boy sasa. Sasa ikakuwa mimi na Cantona. So pia unapata pia one of the things unaangalia unaona, nilikuwa nasema unaangalia unatoka wapi na unaenda wapi. So one thing nilipoenda pale, I think nilikuja nikapata watu wanasemaga unakuwa na host family. Nilikuja nikapata wa family fulani, ikakuwa ni kama before hata ni sign waka make my job kwa more easier. I think waliponiona tu kwa ile trials nikicheza, huyo mother na familia yake wakanipenda. So waka make job yangu kwa more easier ya kukuwa na family, ni kama pia ilikuwa nani host kunionyesha vile watu wana move, vitu zinaenda aje, na I think nilikuwa so quick ku adapt na the culture, unaona, juu Kenya tuko na tribes ngapi? Unaenda South Africa saa hii ni Afrikaans, weather imechange, watu wanakula vingine. Na nakumbuka nilikuwa nakwambia mambo ya masomo. Sasa ile daktari iliisha, ya ualimu ikaisha, certificate.
Walimu ikaisha, tukabaki kwa certificate.
Sasa hiyo certificate sasa pia kwa ufafasi ka kizungu pia kanaweza ongewa. Sasa unataka kuja kunisaidia sasa. Juu pale hakuna kuongea Kiswahili. Sasa ni kizungu. Hata kama ni broken lakini at least unaweza omba nao maji nini na nini. So ndio unaweza kusoma ni muhimu.
Very true.
Sasa kale ka kizungu sasa kana zako. Sasa kana zako sasa napata lako isi.
Ukapata lako ise.
So life inakuwa iko bit more because naweza communicate.
Easy.
Siwezi ongea Afrikaans ama siwezi ongea Kixhosa, but ki English inakuwa easier. So I think nili adapt as quickly as possible na the language na the culture na vile ball ya huko inachezwa. Unanipata? So na off the pitch, unajua sometimes watu wanasemaga discipline ni kwa kiwanja. Off the pitch ni muhimu. Discipline pia ni hii, unaambiwa kuja saa 7, uko pale quarter to. Hiyo ni part of the, ukikuja saa 7:30 wewe una discipline. Unanipata? So watu wanaangalia discipline in a totally different way. But discipline unaambiwa jamaa, role yako ni hii as a center back. Wewe unataka kwenda kucheza namba 2. Hiyo ni discipline, hauna discipline unaenda kucheza wapi? Discipline inakwambia, hey, stay in your line. Stay in your role. Unaona, hiyo ni part of the discipline. Hiyo ndio sasa the next generation tunafaa kuwa tuwateach hivyo. Because mtu anajua tu discipline, hiyo discipline yangu sikutukana mtu, sikunywi bangi, hapana. Unaona? Hii ni a bigger shell ya hiyo discipline, una break down. Unaona? Ukiambia mtu ni 1 hour, ni 1 hour. Unaona? So I think mimi nilisaidia sana. Ilikuwa so difficult in a way that nilikuwa nachukua kalenda nikijua after 3 months ndio kuja Kenya. Wewe ushachukua kalenda, unabuy kalenda mpya. Una siku kama namba tarehe 1 imeisha.
Una tick.
Unatikaje? Unavuta hiyo tarehe 1 hivi, unaivuta yote. Ndio sione kama hiyo namba kama hiyo namba bado imebaki.
Uvute yote.
Yaani unaivuta ndio, yani hiyo ishaenda.
Yaani una count.
Tena tarehe 2 imepita. Tena una rub. Ndio unaangalia days ngapi zimebaki ya kurudi home.
Kwa mko mnarudi after 3 months?
Si games lazima si 3 months ndio season imekatika tena urudi.
Oh, sio ni kuanga refu kasa hii.
Haikuwa refu, ilikuwa imebreak. South walikuwa ni ile katikati 6 ama 3 because kuna national team pia.
Oh.
Nikisikia national team inakam. Mzee mimi nilikuwa nazushia mpaka TM kama hajatuma tiketi.
Wa Kenya.
Yes. Yaani utoke urudi tu mtaani. Juu life ni discipline iko hivi. Unaona, because vile unatembea hiyo ni pro. Tizi pressure, mkifungwa ni foreigner.
Oh, Oh, nyinyi.
Mkishinda ni team. Unaona? Wewe unapata maforeigner waga nakaga. Maforeigner waga, maforeigner wanakana, maforeigner na maforeigner.
Yeah.
Wako tu mahali pamoja. Wenyewe wanatoa huyu ni Mzimbabwe, yuko tu na Mkenya hapa pamoja. Unaona? Because ile anaitwa Mkala, ndiye pia kuna watu wake tu ka. So imagine vitu zote unapitia.
Na do ilikuwaje?
Edo kwa mbaya. In fact uangalia sasa ile do kulingana sasa vile nilikuwa napata brua 3K. Changamoto ndio pia nataka kuongea hapo kuhusu mambo ya do. Unapata sometimes unajua sisi mpaka Kenya sasa hivi bado hatuja embrace kukuwa na agent.
Ni kweli.
Kukuwa na agent ni poa sana. Sometimes sisi tulikuwa na ile mindset hawa sasa wanakula do yetu, hapana. Unanipata? Mimi nasema 97 nikienda SA nilikuwa nalipwa 120,000 per month ya Kenya.
Ese. Ya Kenya. Ya Kenya hiyo.
But those days, but 120,000 South Africa ni next to nothing.
Hiyo those days.
Ilikuwa ni 12,000 rand.
Oh.
Yes. Na ndio maana nakwambia kuwa na agent sometimes ni better because unajua now I'm not living in Kenya.
I'm living in SA.
Na live SA. Unaona, life ni totally different than Kenya.
Yeah, true.
Unanipata? Unapata pale nilikuwa nakwambia rand ilikuwa ni 1 to 10. Nikikuja na ile 12,000 rand yote Kenya, niko na 120, but niko kule siko.
Uko fiti. Ah, uko. So bado ulikuwa unaishi tu kwa ile foster family.
Bado niko naishi peke yangu, but lazima nijinyime a lot of things because pia unapata hiyo process, ati utapewa gari, si ati utapewa ati TV, si ati utapewa ati viti.
Oh yeah.
Ndio wajibaia sasa. Unatoa ile do unaitumia wapi?
Huko huko bado.
Sasa unapata karibu half of the dough pia unaitumia wapi?
Yeah.
Lakini kilanda mtaani, mzee ni kilanda wewe kwanza, kochare, kapi ni aje niwachie. Lakini kapi pia ana families. Kapi pia anataka kutengeneza life yake. Unanipata?
Huwezi compare pale na Europe. Unaona? But still hiyo ndio changamoto watu wanapata, because whatever somebody anapitia on the other side outside ni difficult. So ilibidi lazima ni save as much as I can. Because hiyo nina parents wangu, nina mabrother zangu. Pia mimi lazima nijijenge. So ukikuja hii do, maybe umesave 60,000 ndio umeweka kwa mfuko. Ukilande tu hivi. Brother yako anasema niletee TV. Mwingine na wako 11. Hey. Hey. Mwingine unajua siku hiyo ndio time kulikuwa na zile systems zilikuwa na masahani sita. Wewe unajua ni kijana wewe, sasa wacha nikupigie story. Ulikuwa zile rekodi zile za kitambo zile zina pieces sita hivi. Alafu zinaweka CD sita. Mzee uko na hiyo wewe, Mjaluo anapiga ngoma noma sana kejani hapo mtaani. Hizo sasa zile wagondi walikuwa naiba. Pieces sita. One ya chini, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Mzee ulikuwa na system ya nguvu. Unajua ni Mjaluo. Hey, hey.
Ukienda ocha unaenda nayo.
Wacha takwenda ocha tu mtaani. Sato. Siku hizi ni vile tu wagondi pia ni wengi. Kitambo Sato ilikuwa kila huyu anataka kupiga mziki yake waonekana wagani wana deadly. Sasa imagine kila time nilikuwa nakuja Kenya, lazima ni buy hiyo system.
Mtu anataka.
Wacha hata mtu familia yenu inataka.
Bro, nani? Ile system nataka nikamie nayo bro.
Nikamie nao.
Wallahi.
Unaona? So ukikapla kama sita kwa mwaka. Mzee, karibu ndio yako yote imeisha.
Haki, imeisha.
Na bado sasa mtu wake kwa mgonjwa. Si brother yangu kwa majuu. Kuna siku nilikuwa brother yangu alikuwa ananipangia na ananipangia, yeye anajipangia na doe zangu.
Bro wako.
Ajui vile vile sota huko juu.
Wallahi.
Lakini mzee bu, siweza nipatie kitu kama 200,000 hivi. Naambia mzee, tizika nini wewe? Sasa ndio la do. Ya jipe unampa. So it is so difficult because somebody kwa outside and then akamtaani. Inakuwa do yako ni do yako ya family, ni do yako ya mabro, ni do yako ya, ni kama sasa unalipa back. So inakuwa so difficult. Na pia unakuja upate mabeste wale hawakusaidii kwenda mbele. So wanakama tu wanataka tu material things, inakuwa so difficult. So nienda nikacheza, kucheza, nikaangalia pia vile life iko. Na nikakwambia structure yetu kidogo ilikuwa a bit shaky. Niko kama nikakuja na program moja ya Musa Otieno Foundation. So Musa Otieno Foundation ilikuwa ni tunaweza saidia wa vijana watoke. Maybe si ati daktari, but hiyo time daktari ilikuwa iko better. So hii ilikuwa tu ni kuangalia. Unajua sometimes tunapatia vijana false hope. Unajua unaweza kuwa na vijana kama 200, pengine mmoja tu ndio ata succeed. Aende kwa top level. That is the reality. Unaona hiyo reality nataka kuambiaga watu. Unaona? But si nasema si lazima mtu akue ati kama Musa Otieno. But anaweza kuwa somebody else. Anaweza kuwa somebody. Ajue alikuwa pale Musa Otieno. Yes, hakuwa national team, but kuna something alitoka na discipline. Kuna something alitoka ame learn one, two, two things. Unanipata? So unapata objective ikakuja ikachange ya vile nataka kufanya vitu na ball. Unaona? Because ball nilipewa talanta, nikapewa talanta ikanifikisha mahali nimefika. So ilifika tu mahali sasa hii God amenipatia hii talanta, nini naweza fanya kushukuru God nayo? Unaona? Ku spread the gospel na hii ball. So kuna Musa Otieno Foundation pia ikavunjika. Ilivunjika kwa sababu ya sometimes unakuwa na dream, uko nje, unajaribu kuambia watu dream yako, wewe unajua the end, nao hawajui the end. Inakuwa so difficult in a way that mtu yuko pale tu akuje atapata do ngapi ajefaidike.
Haifanyi juu ya passion.
Haifanyi juu ya passion ile wewe uko nayo, ile wewe umeona nje uko na uko na huyu mtu huyu inaweza msaidia, anaweza pata scholarship.
Kukusaidia kucarry your dream.
Huyu mtu anaweza msaidia aje kuna father figure. Unaona? Sisi mahali tunatoka Marish, kwa dunia kuna watu wanaishi kama Kenya kuko na three lives. Kuna watu wako ghetto. So ghetto sometimes watu wanasema ni Mathare, ni Kibera. Na pia kuna watu unasema wako kwa urban poor. So wao watu wengine wote wako kwa urban poor. Na pengine mtu yuko Jeri, yuko Marish, yuko Lolo, yuko Ziwa. Because hizi nyumba si nyumba zao. Hizi nyumba ni za gava. Hizi nyumba hawa sasa wanalipa gava. Hizi nyumba hawa sasa hata kwa time unasikia mtu analipa ni 2K but amefungiwa hao. So hawa sasa wana struggle.
Unaona? Hizi nyumba wase wakulagi meals tatu. Lakini mtu iko ghetto anaweza kulata meals hata nne. Unanipata?
Yeah.
So hao watu wengine wote wanakuwa ni kwa ile urban poor sasa. Unaona?
Yeah.
Juu they don't own their houses. So hapo ndo mahali sasa sisi tunatokea. Unanipata? So hao watu kutaka kusema tu chalia na shida. So difficult because ana infrastructure yake iko poa, nyumba ya mawe. But yeye alikunywa tu chai asubuhi pekee. Hizi nyumba sasa sisi kama hapo sasa nilipoanza hiyo Musa Otieno Foundation nikakuwa naifanya Jeri. Jeri hiyo Kamtoyoyo. Nikatoka Kamtoyoyo nikaenda sasa Maringo mahali niko nimezaliwa sasa. Nikasema nataka kuchange mtaani. But hii mtaa nataka kuchange in different ways. Nataka kuleta ma stakeholders hapa. But stakeholders wa mtaani kwanza ni church. Pili ni shule. Tatu ndafika kwa community. Unaona? So na nilikuwa na structure kwenda kwa shule kuna watoi. Kwa shule wako na field. Mtaani ukipita zile kiwanja nilikuwa nachezea hakuna siku hizi. Zimegrabiwa.
Washagrabiwa, okay.
So relationship gani utakuwa na shule na hao watoi? And then na church. Kwanza wajue God, education and then talent. So tukapatana na shule moja inaitwa Dr. Kraft Primary School. Dr. Kraft Primary School mimi nilisomea hapo. Standard 1 mpaka standard 8, nikatoka hapo ndio nikaenda Ofafa Jericho. So hapa shule pia kulikuwa na changamoto. Huyu mtu yeye anataka kucheza ball but ana njaa. Lakini wewe Musa ulicheza pro, unajua umuhimu ya kukuwa healthy. Huyu mtu utafanya nini afeel mali ana feel yuko home. Home ni noma, shule ni noma, kiwanja pia Musa anampeleka teke. So lazima tutengeneze environment moja ile huyu mtu ata feel comfortable. Ile mtu ata feel anapendwa. Si kama ile ya Musa Otieno alianzaga nao kitambo. Na hiyo ndio ile wanasema unaendaga shule unasoma and then unakuja kutatua na ile kitu umesoma uchange life kulingana na ile kitu umesomea. So nicheza ball, after kucheza ball nikakuwa coach, nikakuwa coach pia nikakuwa coach wa macoaches. So nikaona hapa mtaani naweza fanya nini? Tuka educate some of the coaches. So tukapatana na shule. So shule kwanza, infrastructure ya shule ilikuwa mbaya sana. In a way that ungesema ni shule iko mtaani. Mahali hiyo area iko. Through wadhamini wangu tuka change from Musa Otieno Foundation tukaiweka Kick Off to Hope. So Kick Off to Hope iko internationally. Iko Kenya, iko Burundi, iko Germany na iko US. Most of the guys wale kwa hiyo au ma members ni watu nilichezaga nao kitambo.
Oh, ni wasi tu mmecheza nao?
Unajua nilichezaga mpaka mahali pajitaga Cleveland City Stars in Ohio. Yes, nichezaga Cleveland, yeah, nichezaga Cleveland.
Tuongelee hiyo, nilicheki hiyo.
So hao ni mabesti nimecheza nao. Tukakuwa tunadu sports ministry around Africa. Nikamwambia pia mimi nataka kufanya yangu. Juu hii miti ikianguka haiwezi anguka Uganda. Itaangukia tu hapa Kenya. Nikiangukia Kenya, lazima pia mimi nikuwe na something ile nafanya mtaani. So ndo nikachukua shule nikakwambia. So tukaanza kutengeneza shule. Shule ikakuwa tuna program tunawapatia watu hiyo uji. At least mtu huyu anakuwa healthy kidogo. Na hiyo kutoka 2016 ikakuwa on Thursdays na Friday tunapatia watu twice shule uji for free. Unaona, juu mtu ndio ule same same mtu anakuja kucheza wapi? Pale kwa uwanja.
Grao.
Home hakusosi, at least shule anapewa uji for free. Ndio pia concentration inakuwa iko, itakuwa iko better. Saa tu akikuja kwa Kick Off to Hope anapata lunch. Unaona, ana train and then pia anasosi.
Oh. Yeah, so
So ukiangalia unapata, tunajiangalia tu unajiuliza impact gani iko pale ina come in. Unaona? So hiyo impact moja inatokea. Juu mtu huyu unapata hizo family zote wanajuaga Saturday wakulagi. Kick Off to Hope ina provide. So na ile kitu tunafanya yote naanza kuangalia shule, community na sisi. So na si ball ndio imetumia hizi vitu zote na come in. Because for you to change the community first of all, ndio nimesema lazima tuwe watu wako healthy, watu wana nguvu, ndio mtu atacheza ball, mtu ata survive, unajua?
Yeah, sure. Yeah.
So hata kwa hata tokea because hata enda kugondia teligondi because hakuwa na food home. Sasa kuna food.
Yeah, true.
Mwingine anakuja pia kwa ball, si ata kucheza ball, yeye anataka tu kuso.
Kusosi.
Unampatia food for free. So shule tukakuwa na good partnership na shule, tukabadilisha.
Yeah, true.
Kitambo shule za kitambo zilikuwa ni asbestos. Tukang'oa ya karibu blocks kama 9. Tukawapatia zingine mpya. Tukapaka shule rangi.
Unaona? So ikakuwa pia anaanza kuona impact yetu. Hii tunadu, unaona, partnership inakuwa iko better.
Yeah, hiyo partnership ina make sense.
Field tukatengeneza. So from 2016 tumekuwa tunawakiaga na shule moja hiyo Dr. Kraft. And then from hapo tukakuwa na program ya Jita Vision 47. So na tulikuwa tushafanya hapo hapo mtaani kwa shule. So for sisi ku spread before niende kwa Vision 47, tukasema moja pia kwa mtaa ukitaka kushika watu ni kushika wamama. COVID ikatokea. So COVID kutokea, wamama wengi sana lose job. Walipo lose job, ikakuwa design ya nini tunaweza fanya, skills gani tunaweza fanyia wamadhe waende kwa level ingine. Sasa tukakuja na program ya cherehani, kufundisha wamadhe kushona cherehani. Unaona? Pia kufundisha cherehani ni bure. Ya kam si nalipa mwalimu, mashini ziko hapo, afundishwe, akitoka hapo yeye afanye nini?
Mambo yake.
Aende mambo yake na ile skills alikuwa amepewa.
Skill ameshapata ya.
Ndio pia inaweza msaidia na again tuko na testimonies, wamadhe walikuja pale wajui kushona, sasa wanashona, sasa wana kampuni zao, sasa wana mahali wanaweza pata food. Unaona? So everything tunaangalia impact ni gani. Unaona? Ball, wangapi wamepata opportunity kupata scholarship US, wangapi wanapata wanasomesha na ma international schools. Unaona? So unapata kwa kila kitu tunafanya kuna impact ambao inasaidia that community.
Na
So ndio tukakuja na program, tukataka kuextendisha more, tukakuja na program ya jita Vision 47. So Vision 47 in Kenya tuko na 47 counties. So si waga tunaendaga mashinani. Mashinani tunapiga soccer clinic. Tukishapiga soccer clinic, sometimes pia wanapata kuna equipments. Hatupigi soccer clinic tu kama ya mwanasiasa. Kama mfanya hivi, patia na jezi utoke uende, hapana. Soccer clinic yetu tunapiga session, and then tukishapiga session ndio tunakupatia kit. Utakumbuka ile training session Musa Otieno alikufanyisha wanga.
Oh. Oh, yeah.
So unapata ni angle ni totally different. Mtacheza na watu watakumbukaga, ule kocha alinipiga pass, ile kule kocha aliko. So tunafanya kitu unique. So at the moment ukiangalia kama maseniors tuko nao, au pia tunawa provide sasa accommodation. Akishamaliza shule anatoka kule, anakam, ana train na sisi, and then tunajaribu kumtafutia clubs.
Oh, wale scout the best.
Bas, wanaenda kwa level nyingine, unaona?
Okay. Oh, nice, nice.
So unaona pale mali yangi zapata opportunity ya kuonekana. Sasa kama hapa kwetu kunako kanjia kadogo, and then njia inafunguka.
Yeah, amemtoa mahali na
So mimi as Musa Otieno niko na organization inaitwa Kick Off to Hope. It is a ministry. Ministry tunatumia tu the tool of football ku preach the gospel. Tuko na programs mob ambao tunafanya kwa Kick Off to Hope. Tuko na women empowerment, tuna computer classes, tuna feeding the children, tuko na soccer clinic. And then sasa pia sisi as seniors wakuwa na train every Friday, tuna come together, tuna have a meal together. Tukisha train au ma seniors wana sosi again, tunachapia na story. And then pia tunafanya connection ya different places. Pia we donate tukipata, pia tunapatia watu wengine. So mi ukinitaka, ukinitafuta utanipata shule moja inaitwa Dr. Kraft Primary School, iko Maringo.
Sure.
Na tunafundisha tu ile kitu God ametupatia, because I think kwangu mimi ni hiyo kingdom ya God na ile talent amenipatia, nilimjua, naipeleka tu another level, watu wamjue through ball.
Usidharau safari yangu kwa sababu wewe ulifika kama umebebwa kwa mgongo na mimi nilitembea. Subscribe. Nikuulize, kimfano wewe ni you are a legend, umecheza ball na nini nini.
Naam.
Do you think it's a must for someone to give back kwa community?
Ku give back kwa community ni hali ya mtu. Unaona, haikuandikwa ati lazima urudishe, but for mimi I grew up in the community. Na kuja nikiangalia whatever nime achieve, I think through the community. Sasa watu ninacheza hapo nao, pengine nicheza na mababu zao, pengine nicheza na manini. It is not a must ati imeandikwa lazima urudi kwa community.
Oh.
No way. Ni up to wewe.
Okay.
Unaona? Udecide. But mimi naona kuna talent. Hii talent inisaidia. Unaona? Mimi kumjua God, I think nilipata kunionyesha nilikuwa na talent.
Ulitokea South Africa ama Kenya?
Mimi niliokoka 2004.
SA ama Kenya?
AC. I think since then life imechange.
Okay.
Imechange vile na view ball na vile na view ile talent God amenipatia.
Okay.
Unaona? So unaona nilikuwa na talent. God akanipatia opportunity nikaenda mahali nimefika na talent.
So nataka watu wamjue sana na hii talent alinipatia. Unanipata?
Oh,
So unapata inakuwa more easy because ndio nasema objective is totally different. Yangu ni watu wajue God na hii talent. Unanipata?
Oh yeah, through the talent.
Unaona, na amenipatia hii jukumu, amenipatia hii talent kumuonesha alinifikisha hapa na mimi naweza mfikisha hapo juu.
Yeah, true.
Yes. Yes.
Kaa sana.
Santos nilikaa Santos for 15 good years kutoka from unknown person, but nilikuwa nasema familia na kuangalia nini nilikuwa nataka. Najua na every day naweza sema kulikuwa na pros na cons because whatever ni achieve Santos, I think ilikuwa ni a team effort because every time kulikuwa na shoulder kubwa sana ya siwezi leta Kenya chini kama
Lakini sasa naangalia ilifikaje, yani wakakutrust wakakupiga 15 seasons. Wajua si rahisi.
Si ndio nakwambia?
Ilikuwaje Ikawa hivyo, hiyo trust ilitokeaje? Kwa sababu kuna time nilikuwa nasikiza tu nikisoma soma, wanasema wewe Santos, wewe ni king, wewe ni among the longest serving players wa hiyo team, as in wewe ni legend wa hiyo team.
No. I think sometimes naweza sema sometimes Cape Town maybe wanani appreciate more kushinda mtaani.
Nasikia hivyo, naambia huko ukishuka huko ni noma.
Unaona, because I think vile nilienda zile vitu nilikuwa nimefanya, again tena kujihumble na unajua sometimes naweza sema mtu asikwambie huwezi fanya kitu. Unaona? Because unajua ukienda pale design kwanza nilienda mwaka wa kwanza walipatia one year contract, ni kama wako sure. Unaona? Ile wako sure, akona uchali kumbe anaweza. Wakanipiga 3 years. Ndio mtu akupiga 3 years anaona huyu mzee Ado sasa I see ado ikipa ya kupata siwezi kuambia.
Ndio ikapanda kidogo sasa.
Ya kwanza ndio nakwambia. Unaweza ninyonga sasa uko na jamaa jo ucha kumbe na madai hivi ndio niko naye hapa nidanganya hapa. Ya kwanza nakwambia ile ya kwanza. Hiyo nyingine. Wachana na hiyo story yako hivyo kwingine. Wewe toka hapo. Unanipata? But vitu zikienda zikiimprove, unaona? Pia vile unacheza, vile unaanza kuview respect na come in. Ukienda kucheza nje, respect itakuja vile unacheza. Unaona? Vile unaona this guy yuko na something unique. Unaona? Ndio nasema hiyo uniqueness ndio ilikuwa unaenda ukiadiwa. Na pia mimi naweza sema kwa hiyo uniqueness ndio pia nasema ilikuwa kulikuwa na the downfall. The downfall kwa nini? Sometimes loyalty does not pay.
Loyalty does not pay.
Yes, sometimes unakaa mahali because unazoeana mpaka inakuwa mnazoeana.
Okay.
Sometimes unapata opportunity ikikuja unachukua, unatoka, unafanya nini? I think kuna mimi naweza sema kuna sometimes offers zilikuja mob sana. Ndio nasema loyalty sometimes ilikuwa na kama ni kama nilikuwa kwa comfort zone.
Okay.
Unajua ningejiamini zaidi pia ningetoka na zile ma opportunities zilikuwa zina come in.
Okay.
Unaona, because team kama Santos zilikuwa zimeni approach, Kaizer Chiefs.
Mamelodi.
Yes. Kuna ile time RNC coach, goalkeeper coach pia South Africa alikuwa amechezea Fulham akakam Santos tukapiga naye 2 years. At that time I think na believe I alipoendaga Sundowns niliblunder. Na hiyo ndio pengine nasema ni regret kidogo. Ningechukua hiyo opportunity ningeenda na yeye.
Okay, pia walikuwa wanakutaka.
Tulikuwa tuende sisi wawili na yeye. So yeye mimi nikablunder nikaenda nikaona Chea
Wa Santos.
wa Santos. Watu wanasemaga ulikuwa ukiingia kwa huyo Chea alikuwa akikupatia sambusa unajisahau. Nilipewa sambusa nikakula nikajisahau. Nikitoka kwa hiyo hall nilitoka nimesign.
Uka extend contract.
Wanasema nilikuja huko Joburg. Kidogo nikamwambia nina karatasi zingine hela, akaambia mzee umeblunder. Au ushapiga kidole. Hiyo ndio opportunity kaenda.
Na huko ilikuwa opportunity refu sana.
Santos ilikuwa ni najua ndio maana unaona Nianga Mandela alipotoka Santos nikamwambia mzee opportunity ikikuja unaona kuna cha mfuko wako ninaanza kuongea itaongea.
Inaweza ongea.
But again nashukuru sana chairman kunipatia that opportunity at Santos. Si regret a lot because ile yote nilikuwa niko nayo nilikwambia nilikuwa niende Europe, sikuenda Europe. But ile kidogo naweza sema ball imenisaidia. Na ndio pia nataka watu wangu wadogo leo niko nao, ile nimepata au sipati ile niko nao wapate zaidi ya ile niko nayo. Yes.
Kulikuwa na rumors kwamba nini ya Mandela ulichangia?
No, si ati kuwa na rumors. Mandela mimi ndio nilimsaidia kama Mkenya. Na yeye sometimes I think yeye sometimes kusaidia, wajua shida ya Kenyans ni mtu achukuliwe hivi ashikwe na mkono afanye nini, uende pia ucheze ndani ya kiwanja.
Oh, okay.
But I think Mandela ali Mandela alipigiwa pass, vile tu mimi nilipigiwa pass na Makori, nasema hako ni let down. Hata zile vitu yeye ameachieve, mimi siku achieve. But nikimwangalia ameachieve vitu mob na Sundowns, unaona?
Zile ameachieve SA.
Na naweza sema mimi nikimwona nafurahi because naona ni kama seed yangu. Nikiangalia Joseph Okumu pia nafurahi because Okumu pia nilipigia pass, naona, unaona?
Okumu pia ni wewe.
Naangalia pia Frank, sasa huyu Frank amesign Gor Mahia hapa. Frank akiendaga Sweden. Naona Frank, nikiona Frank nafurahi because pia Frank mimi nipigaga opportunity akiendaga Sweden. Nanipata. So naangalia hizo vitu zote naangalia. Nikiangalia Olunga pia, Olunga kiko Sweden, I think nili play a very big role behind the scene. Nafurahi sana, unaona? So kuna ma big names ile ukiangalia unasemaga ala, kumbe sikupata tu dola, lakini nikiwaangalia nafurahi sana ukiangalia tu kama kwanza Okumu na nani na Mandela, ni those are guys up to now.
Yeah, for the glory.
Alipiga kochare kunaenda aje? Unajua, sengine kama mafuta inatumiwa hapo kathao mbili, kathao tatu, nafurahi.
Ah, unashukuru.
Waki make decision pia sometimes kochare, unajua ukiangalia Mandela tulikuwa na jezi moja na jezi number 2. Jezi number 2 ukiangalia sana inapigwa na ma center defender wa national team. Mimi nikitoka niliochiaga George Waweru. George Waweru akaachia Eric Omondi. Eric Omondi, Mandela akikuja akapigaga jezi number 2. Jezi number 2 Mandela akitoka akapatia Okumu. Unaona Okumu akakuwa anapiga. Sasa hiyo jezi nilikuwa naivaga Santos. Ndio ukiangalia Okumu hata akiendaga nje anavaga jezi number 2. Hata France anapiga jezi, Mandela pia anapiga jezi. Yaani kuna kajezi kuna kanamba kanasaidia pale. Sasa nikiwaangalia mimi nafurahi sana. So sometimes you don't need to talk much ukihelp mtu, but fruits zako zingine zina, but unaona hao wote walienda South Africa wali survive because of discipline. Kuna wale walipata opportunity siwezi wa name, hawakufanikiwa because maybe of one or two things. Sometimes when you help somebody you don't talk. Unaona? Na pia si ati lazima tusaidie mtu ndio ende kwingine, hakuandikwa hivyo. But through your heart. Ile tu Kenyans ukipata opportunity, African, West African guys anado, anakuja mahali, anajisaidia kwanza, anajisaidia. Sisi Kenyans tunagoja mpaka ulipwe pesa ya taxi, ulipwe, wewe huwezi save tu yako ukasema jamaa kochare mimi nina thao 10, si ingine
Ongezea, si nataka kila kitu.
unaweza niongezea? Si nataka kila kitu, hiyo huwezi. Hiyo ni mpira ya kanisa. Hiyo haiendi. Tushiko tu watu ende and then ukishalipia, wengine walifanya hivyo. Wanalipia mtu kila kitu. Nampeleka mpaka kule, alafu vitu kama zikuingia naambia, kochare usijali. Sasa hiyo pole anajiita kochare. Akapi usijali. Au lisha Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, alafu umeishi. Wewe ushacheza. Kochare, Kapi ulikacheza jo. Usijali kuingiana. So Kapi anabaki jo. Anaenda tu kulilia kwa choo. Au kutumia doo yako because sasa haiku pain because hukutoa doo yoyote ya kujisaidia.
Haikupendi we, do ni yangu. Mimi ndo nimekubeba.
Basi unaona hiyo tuache. But ukitoa kitu wewe una feel jamaa ngiri yangu sau 9 ama sau 1 tiketi haiwezi enda hivyo. Lazima utang'ang'ana ufanye nini? Nisiweze kupatia accommodation, nikupeleke kwa team, tena nikupatie gari na kupeleka kwa tizi, and then unaniambia mzee wewe ulicheza yako. Haiwezi enda hivyo.
Hiyo ni ufala.
Yeah, sasa hapo ndio mahali tuko. Yes.
Ulikuja ukatoka Santos after hiyo 15 years na ukaenda majuu.
Santos nilicheza, nikienda majuu nilikuwa bado Santos.
Ulienda on loan?
2009 nilienda loan for 4 months. Nilipiga season South. Sasa nakwambia hizi game za mtaa pia ni za muhimu sana. Kwa hiyo watu wanapiga season, mtu anasema wacha niende break. Nilienda kwa States. Wewe ausikia America. Ukate kwenda. Mzee unaenda. Na sio nilikuwa hata nilikuwa namalizia, nilikuwa na karibu age ya 34 years. Unajua kila mtu, watu wanasemaga States is the dreamland. So nilikuwa kijana mdogo, nilikuwa nataka kwenda, sikupata opportunity. So nilikuwa 34 years ndio hata nilikuwa namaliza. Mimi nilimaliza bona 37 years. So nilikuwa namalizia malizia hapo Santos. So ndio best pia kani connect tu. Mzee kuna katimu huko Cleveland, nika ministry. In fact States, nikienda States, hiyo job haikuwa ni about dough. Ilikuwa ni most of 88% ya wachezaji walikuwa ni born again Christian. Wanaenda tu ku preach the gospel. So ndio unapata hata hizi ma kick off to hope nasema about God.
Tulikuwa ni kama tu vile Yesu alikuwa na 12 disciples. So sisi tulipoenda pale tulikuwa ni madisciples kutoka each and every country. Piga ngoma. Ndio ilikuwa tido poa sana, but connection ile niko nayo sahii nilipata through kwenda Cleveland. Unajua hata City Stars ikianza, mimi ndio nilikuwa one the founder of City Stars. Nilikuwa vice chairman wa City Stars. Mugubi alikuwa gana City Stars.
Oh, Victor.
Victor. But City Stars ikiuzwa, hata vice chairman alikuwa hajui City Stars imeuzwa.
Hukujua. Na wewe ulikuwa vice chairman.
Yeah, we, zingine hata sijui tunaweza ongea leo, ni vile tu time inakuwa ni noma. Unajua story yangu nafikiri inaweza kuwa ni ya two segments, si ya segment moja. Si ndio? Unaona?
Ala.
Yes, hii sasa hiyo tunaweza kupigia wengine sasa, tunaweza kupigia sasa off the pitch sasa story sasa. I think inaweza kuwa iko big sana. Hiyo ni a long story in a way that ndio mahali boli yetu ili happen tu hapo mtaani.
Pia happen tu huko.
So nilienda States, nienda kama bado nacheza Santos. Yes. So Santos pia walichezea chafu. Contract ilikuwa ishaisha, nikasaini ile unasikiaga pre-contract ya 6 months. Si nilikuwa kwambia loyalty does not pay. Mimi nimesha sign 6 months sijaambia Santos. So sasa ligi imeisha. Santos anakam kwa table. Anamwambia mimi siendi. Mimi si sign. Mimi nisha sign States. So wale pia wanaitisha clearance. Sasa si familia naye nina familia bana. Familia naye alikuwa japoa tiko ya kuja home.
Familia yako. Ulikuwa na wife na watu huko?
Na sasa unapata sasa club ndio ilikuwa inatoaga hizo tiko. Mzee ikakuwa sisikia kwenda ni kesho. Na wao wamekwamilia tiko.
Yako. Ama.
Ya family mimi naenda States hao wanafaa kurudi Kenya. Mzee ilibidi nime sign tena. Nime double sign. Ilibidi nime double sign. Sasa ikakuwa itabadilishwa, nikienda States niende kama naenda on loan. But mimi ni player. So kama timu ya States inanitaka lazima waniuze kwa timu ya States, which ingekuwa iko rahisi. Ile ndio walikuwa na demand, ilikuwa ni noma. Unaona ilikuwa ni noma sana. Hivyo ndio ilikuwa.
Wa, lakini ukaenda at least.
Nikaenda nikapiga, nilikuwa champion huko. Nipiga kwanza winning goal finali. Kichwa kama mguu, teke, tap ndani. Tukakuwa champions. Yes.
Na hivyo ndio ikakuwa.
Na hivyo ndio ikakuwa.
Ulikuja after kuretire, umerudi home, umeongelea wewe kuwa coach na ukaingia police.
So kwanza nilipotoka SA, hiyo ilikuwa ni 2012 hapo. Niliporetire ilikuwa 2010. Nikakuwa assistant coach Santos for 2 years. Coaching si kuanza Kenya.
Oh, coaching ulianzia huko?
Coaching ilianzia SA.
Okay. So badges zako ulipata zote ukiwa SA?
Nilipata kwanza moja ya South Africa. Nikakuwa assistant coach for Santos for 2 good years. So nilipokam Kenya, nikakuwa kwanza coach, assistant coach pale Talanta, FC Talanta. Ndio Nam Ghost Mulee na Nam wakaniita FC Talanta. So Talanta pia hapo kidogo nikaona abnormal ni normal Kenya. Kwa hiyo sasa sema tu ukweli, sasa vile ukweli wangu inaletaga shida. Ya Talanta. Ai yawa. Ilikuwa noma. Kuangalia uje sometimes I think after kukaa that 15 years na hiyo 2 years nilikuwa nataka vitu zichange in a way that ni kama zinafanywa pro, but ilikuwa so difficult ya way that vitu nili struggle a lot. Naweza sema bado hata mpaka saa hizo miaka zao bado na struggle ile kukua design mtu I think professionalism
Huko Kenya.
Yes. Sometimes lazima tu watu upate do ya wachezaji ukule. Sometimes ni kudo the right thing, but it's so hard in a way that vitu ziende na professional way. So nilikaa Talanta kidogo, nikatuma pia wakasurvive. Walipopata tu do, nilikaa karibu more than 6 months walikuwa wana do. So the moment walipopata hiyo do, ikakuwa wako settled sahi. Tukaachana na Talanta.
Wakakwambia tosha.
Nikalipwa tu, ikakuwa story imeisha. Sasa watachukua coach mwingine. Ikakuwa si mbaya pia, nikasema ni sawa, nikajia kwa coach ukisainiwa hivi huku nyuma pia ujue lazima ya kusaki iko immediately. So kidogo nikakuwa niko hapo.
Kweli.
Zede akaniita kama assistant coach Harambee Stars. Harambee Stars, Zede ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuniita Harambee. Nilikuwa kwanza under Zede. Tukaenda naye tukapiga Mozambique, tukapiga draw hapa, tukaenda Migingo tukapiga 0-0 na Uganda. Zede akachujwa national team. So mi nikapata offer ya SuperSport.
So nilikuwa naenda huko SA, narudi, bado familia ilikuwa iko SA.
Oh, Super ulikuwa unapata ufanye nini?
Sasa SuperSport. So mimi nilipotoka na ZS ikakuwa sana narudi SA. So SuperSport ndio sasa Family ilikuwa tu iko SA.
Oh, ulikuwa unaishi tu SA? Oh.
Yes.
Okay.
So nikapata job na SuperSport ya kuanalyze game SA. But kulikuwa na pros and cons. One of the things mi kurudi Kenya ilikuwa design Kenya za kuja nikaji establish vizuri. Because ni kama pia nilikuwa na retire narudi mtaani. Na SA ningebaki SA, ningekuwa nabaki SA kama a professional guy.
A professional guy.
Na the professional guy unaweza pata pia after 2 months, 3 months umechujwa na job ikaisha. So hapa nilikuwa na advantage ni either nafanya tu job for 10 days na still naweza fanya vitu zangu. Na still pia nisiwe kama watu wengine sasa ball imeisha, unajua kuna watu wengine wewe ni kuambia Masiga, kama uliona Masiga, sorry to name jina tu ya Masiga. Hakuna vijana wengine wajui Musa Otieno ni nani. Jina pia ilikuwa ni kama inaweza kufade. Unaona? The older guys watajua Musa Otieno. Na the new generation ikakuwa so difficult kwa kwamba tule ndiye alikuwa captain wa national team. So nikakuambia kuna pros and cons. So kupata hii job nikam Kenya ni only 10 days na pia naweza fanya vitu zangu zingine. But when I was like na analyze game ndio Bobby Williamson akakuwa coach wa Harambee Stars. So nilichukua job ya SuperSport, nikakuwa na analyze game. After maybe one month narudi SA, naangalia familia, tena narudi. So Bobby Williamson akaniona tu nikitangaza game, analyze game SuperSport, akasema, "Ai, napenda vile yule chali ana think." Excuse.
Sorry.
Because I think imekuwa design vile anatangaza, ana analyze game, anajua nini anafanya. So akaongea na Nyamweya, Nyamweya akaniita, akaniambia, "Kochari anataka kuwork na wewe. Cheti gani uko nazo?" Nikampatia. But changamoto ikakuwa hakuna vile naweza kuwa Pundit
South Africa.
SuperSport na tena nafanya national team. So ikakuwa ninafanya job mbili kwa national team na SuperSport.
Na punditry.
Na pia SuperSport pia lazima niangalie language yangu. Jia SuperSport at that time pia kwa na fight ya national team, Nyamweya na SuperSport. So ndaongea vibaya kuhusu national team. Najua story Harambee imechapwa, nikienda kwa panel ndawapiga ama ndaongeaje? No, ilikuwa so difficult. So ilikuwa lazima pia niangalie language gani ndaongea kwa job both sides. Kama kuna siri iko huku siwezi toa huku, kama kuna siri iko hii pande siwezi toa hii pande nyingine. And then ndio nikapata job ya national team, nikapiga na Bobby Williamson. Changamoto pia ikakuwa ni mambo na salary, but again unapata national team salary ilikuwa ina come. Nini, SuperSport salary ilikuwa ina come, national team ilikuwa iko shida.
National team ikuja.
So Bobby Williamson kukatwa, si pia sisi tukakatwa. So ikakuwa ido ya huku ikapotea. SuperSport pia
Ukabaki tu unadai mpaka sasa hii.
nadai mpaka saa hii.
Na bado ukicheza pia bado unadai.
Mimi nadai na nadai na nadai. Na bado mpaka saa hii nadai. So nadai mara karibu nne. Nadai ya kucheza kama mchezaji.
Kama mchezaji.
Nadai ya ile regime ilikuwa imepita, hiyo ingine ya Nyamweya. Nadai hiyo ingine.
Ya Nick.
Yani hata hii bado pia hii nadai.
Hii ya sasa hii.
Hii sasa hii bado nadai.
Okay. Na unaona itaitoka?
God anajua. Unaona, sometimes you don't fight, sometimes God anakufightia kwa vitu zingine.
Okay.
Unaona, sometimes you fight. So inakuwa tu ni struggle tu. So unapata saa kama sasa sisi tunadai, bado pia wengine watakuwa tu wanadai. Kwa tu bado ni changamoto. So tumeweza tu hivyo tu. Na life goes on. Na unanipata.
Kweli.
Sema kwa so hurting, but what can you do?
Yeah.
So nikakuja national team, katoka Okumbi akatokea pia tena, Okumbi akaniita. Unaona? So Okumbi akaniita, tukawaka na Okumbi kidogo tena nikakatwa. Job ya kocha waga iko hivyo. Kakatwa, kakatwa, ukatoka na ikatoka pia na kichele yako. So wewe pia unangoja tu.
Pia hiyo ikabaki. Pia kichele yako unangojea.
Unangojaga tu. Unanipata?
Yeah.
So again pia naweza sema after kuacha pia badges, nikakuja the last regime nikakuwa hapo nikapata badges. Nikakuwa nikapata CAF B hapa ile ilikuwa ya rani wa Kenya. Nikapata CAF A ya Kenya pia. Bado tunangoja tu opportunity, najua ya kucoach na whatever. Sometimes unaweza kwa nini coach pale juu ama whatever. Time haijafika, ikifika nikipata opportunity nita coach tu.
Basi uliwahi ya polisi?
Yes, police sasa nikakuwa police pia ndio nikakwambia abnormal ni normal.
Sorry tuseme kuita hiyo jina because sometimes kuna vitu zingine zilikuwa na sometimes hutaki kuharibu, but sometimes pia hao pia tukitoka huko pia wasiharibu jina zetu wakienda on to the other side, because pia some of the officials pia wakiharibu jina zetu huko kwingine, hao wasemi pande yao, hao wanasema pande yetu, because we don't need to say that ati polisi ilikuwa 1 2 3 4 and 5 and 6. Hapana. Ukitoka mahali unatoka mahali na polite way, inakuwa mambo iko poa. Kama walikuwa na deni au kuwa na deni, kuna vitu hazikuwork vile ilikuwa tunataka na nika have ku resign.
How did you feel we kutoka we ndio nini ilifikia wapi mpaka ukaamua kuresign police?
Ndio nasema kuna zile vitu nilikuwa nafikiria zinaenda in a professional way, sikuona zinaenda into that. Na again nasema najipatia respect. Najipatia respect vile na believe pia. Najua ukinipatia kitu kama as a professional guy, wacha ni fail ndio niambie nimefail. But usinifanye ni fail ndio utake sababu. Na pia na feel kulingana na mahali nilikuwa, vile nilikuwa nimetoka na ile struggle nilikuwa nimepita, sifai kuwa na struggle kama niko kwa hiyo kiwango niko ya coaching.
Did you feel disrespected?
No. Those are some of the things zile zilikuwa zilituma pia unajua ndio hauwezi toka tu mahali ukasema nimewacha. There's some things zile zilikuwa ziko poa, hatukuelewana. Nilikuwa na siwezi taka heart yangu niko hearted na feel I can move on to another level. Unanipata? Si unanifanyia favor ukiniweka hapo. Unanipata? Na hiyo ndio inakuwa ndio a big challenge. Challenge yetu wote ni kama tunafanyiwa favor ndio tuwe tuko hapo.
Oh yeah. Hiyo ndio
Hiyo ndio downfall yetu.
compare that na SA.
No, yes. Unaona, ndio niko kwambia si una time kwa nimekwambia na struggle a lot.
Kukua kunini kuunderstand vitu hapa.
Ku understand na bado mimi ni mtu unajua Na bado niko home, man, niko na feel niko kama I deserve to be there, I deserve to be there.
Na wewe uko home.
Let me make a mistake, unikate. Usinipatie tuko hapo kwa ball, tuko hapo kwa vitu mob, because of the moment tuko professionalism na tunaleta professionalism, tutakuwa tuko mbali. Not because ati Musa alicheza ball ama hapana. Kama Musa deserve to be there, kama so and so deserve to be there, give him the job. Tunaanguka because of that. Tunaanguka because maybe wewe alinichagua. And then unakuja unaanza kupata la kumbe uchalia iko incompetent. But kama mtu tunaenda profession, the moment tutaenda mahali na professionalism, mimi nasema tu naangalia tu kamera vizuri, nasema the moment hii hata utani quote, the moment tutapatia watu job through their professionalism, may it be into football, may it be into other sector, that uchali ana deserve kukua hapo, tutaenda kwa this other level. But the moment tapatia mtu because huyu ni best yako, huyu ni cousin yako, huyu ni relative wangu, huyu ni elector hapa, huyu anajua so and so, ndio maana tunaanguka. As simple as that. Yes.
I felt that mimi niliona ni kama sikuwa, I wasn't close, nilikuwa what just I read. Mi niko na so much respect kwa the legends na tunacheza ball na sasa nikaona, I thought ni vitu zenye mnge hata zisolve kwa boardroom na mwachane amicably than kukuja itoke nje.
Au kutoka nje tu utatoka nje kama umeresign. Najua because kila mtu anataka kujua why did you resign. Na pia kama unajiresign ni mtu unajiweza. Unanipata? Because nasema wengi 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 pia wanaumia because hawezi sema, "Ah mzee, enough is enough." Unanipata? Si ati hapo because of legend, ni respect, ni respect, mimi ni respect. Unaona? I need to be healthy pia na I need to be happy. Unanipata? Because unanipatia wachezaji kama 30 ama 40, una expect mimi kama coach kama siko wapi ndapeleka nini? What am I going to give to the players? Hata mimi na familia. Unanipata?
Kuna hisia zako, kuna nini zako.
Na hisia zangu, unanipata? Niko na mali na feed watu, niko na mali nikifika kwa hao mtu unajua I can tell you that unapata kazi ya coaching si rahisi.
Wewe ni king kwa nyumba, kuna mahali wewe ni baba.
But kazi ya kwanza ya kwa mwanaume, nasema wanaume ndio watu waongo sana kwa hii Kenya yetu. Kwa sababu gani za kwambia ni waongo? Sisemi ati ni waongo na ubaya. Mwanaume ametoka kwa hao yake asubuhi, naweza kuambia karibu 99%. Life ilikuwa difficult hapo nje. Akirudi kwa hao, wife akimwambia ni aje, anamwambia niko sawa. Mtoto akimwambia daddy ni aje, ah, niko poa. Nasema uongo kwa sababu hata ambia mtoto ati mmoja leo jo sina ka kitu. Unajua leo job kumekuwa noma. Kwa hivyo umedanganya mtoi, umedanganya wife, ndio usurvive, ndio uone ati wewe ni strong. Unanipata? Watu wanaume wanapitia, but hizi kakao jamaa ni kubaya watoi leo ni kubaya, leo hatuna do. Mzee mgani atakuja kwa wao ambia watu hivyo?
Ati babes uko aje? Ah, niko poa tu. But kwa heart yako, wewe unajua uko poa. Lakini huwezi mwambia. That's why ndio nasema ni waongo. Because hatasema ukweli, hatasema ukweli.
Hatasema.
But kwa nini heart yangu nisikie tu ubaya? Vitu nikae tu nina wasiwasi. Nikae tu nina maulcers. Na wewe uko tu sawa. Musa ni aje? Mambo si poa. Mambo si poa. Tuachane, wewe move hivi na mimi ni move hivi. Niheshimu, nipatie kandarasi, nipatie contract, nipatie kulingana na vile cheti yangu inasema. Usilete mgoso nipatie 1.5 million, alafu mimi nipatie sau mbili, unaambia uta understand tu. Wewe ni Mkenya na national team, I understand tu. And then game ikishaisha itakuwa tu aliyekuwa kocha wa timu ya taifa. Ati well done bro. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe na njaa. Wacha toka hapo bana.
Sasa ligi yetu iko aje?
Ligi yetu si mbaya. Ligi yetu tu ni ina changamoto tena mingi sana. Changamoto ambao tunafai tu tukae chini as stakeholders. But the first thing, kama hakuna corporates, kama hakuna do, tutakuwa tunacheza ile ligi ya jamani kama ile semi professional. Unaona? Unajua hii ball ni a very short career. Na kwa hii short career lazima ulipwe kulingana na vile ukisikula uta retire. Au kuwa doctor, au kuwa mwalimu, hauna certificate tu ile ya kuonyesha una certificate. Umevunjika mguu. Ulikuwa unapewa 10K ama ulikuwa unapewa 35,000. Ukiwacha ball utaishi na hiyo 35,000.
Hawezi.
Corporates lazima come in. Lazima do ipampiwe. Na do ikipampiwa pia players watajituma. Hawatakuwa pia na maisha zingine mob. Unajua ligi yetu watu wachezaga ball ikifika dakika ya 60. Chalia shida kwa ile allowance itakam. Ni aje? Ndendaje home? Mind switch iko wapi?
Isha switch kabisa.
So ni career utasema Kenya ati ni career utashika tu timu ngapi zinalipatia 150,000 ama 200,000? Ama ni wachezaji wangapi wanacheza ball sasa unasema ati jamaa hujai ball yetu ya hapa Kenya. Ati ile au nimeaka flat nimebuy ile ball. Sasa ni poa wale watu wa CHAN ndio unaona wengi, at least ya CHAN. But tuko ligi. But we can do better. We can do better, stakeholders watu wakae pamoja. On oja ball pia tuna entertainiana. The way tuna wachezaji wana earn vizuri, infrastructure iko poa. And then watajituma tu poa. TZ wametupita, Zambia wametupita, UG pia kidogo pia wanatupita pita because wanaenda kwa hizo ma tournament kubwa kubwa. Yes.
Do you think ball yetu iko na too much cheating?
Cheating kiaje?
Ki betting ina affect sana. Tuna
But oja betting itakam kama kuna maprove, unajua? But oja betting itakam pia kama pia watu oja kama unapata ngiri 3,000, utabet upoe ngiri 3,000. Utabet, betting itakuwa iko juu because mtu lazima kama unapata ngiri 3,000 mtu atakupatia milioni 1. Unaona, but kama unapata 35, kama unasema kuna hiyo betting, lazima kutakuwa hata kwa tennis, hata kwa hizi mani zingine zote ziko because betting companies zishachukua ball. Unaona? Hata hizi timu kubwa kubwa tu wana bet but in a totally different way. Unanipata? But betting ina come because of that players they don't being paid well. Unaona? Iko na nyingine kwa chini ya maji. Unaona? But it is spoiling the game. Because as a coach ume come in, uko na familia, umetengeneza wachezaji, but a player somewhere ana decide vitu zake. What happens? Inakuwa noma. But again tu nikuwa na prove kuna wale wameshashikwa, kuna wale hawajashikwa. Unaona, but inaharibu the honesty of football. Yes. Yeah.
Tukimaliza, what can you tell the young generation?
I think for me as a former player, as a parent, I think as a believer first of all, nasema first of all guys ni kuweka God mbele, masomo muhimu, and then hiyo talent uko nayo. Hiyo talent uko nayo uangalie unatoka wapi, unataka kwenda wapi. And then just tafuta tu mtu, tafuta tu ule mtu anaweza walk na wewe. Because hii life ni so difficult. Watoto wako wengi, watoto wako wengi wanataka kucheza hiyo ball. Watoto wako wengi wanataka kwenda to another level. And then mahali unataka kwenda lazima pia uhesabu because kutoka Maringo mpaka town lazima nijue do ngapi nitatumia nifike town. Lazima nijue stage ngapi nafika niende pale. Ukitaka kuchezea upro ni stages ngapi ndapita ndio nifike upro. Inamaanisha kukula, utajua vile unataka kukula, unalala saa ngapi, unatembea wapi, unatembea na nani.
And then kama kuwa na mentor, I think kuwa na somebody who can tell you the truth inawezekana. Kama mimi Musa nilikuwa na dream, nilipata somebody who works with me na wakanifikisha mahali nilikuwa nataka kufika. So it is possible. Na as a young guy who's growing up, wherever you are, mtu asikwambie huwezi fanya kitu kwa maisha. Mi am a role model, mi ni somebody ile nimepitia hizo zote na niko hapa because somebody somewhere told me that siwezi. Yule mwalimu wa science iko wapi? Nimefika.
Thanks sana wazee.
Karibu.
Wazee, tumeenjoy sana hiyo time wazee.
Ah, uko sawa, uko sawa.
Tumefurahi sana.
Kama uko sawa, mi niko sawa.
Sivyo?
Si ndio?
Kweli.
Ah, ushasema. Si unapiga tu unasema tu kweli.
Yeah. Ah, tumeshukuru sana.
Hiyo ndio life.
Unajua kukaa na wewe hapa hivi nakwambia it's a privilege to us.
Ah, ustadi.
Sisi tumesoma tu. Tumekuwa tu tukiwa watutoi, hatuna that clear picture, but tumelearn a lot.
Yes. Ni poa because unajua pia uko na mahali unataka kufika na pia Miogo anasema una dream yako.
Yeah.
Unajua hiyo dream pia unataka watu kama sisi ndio ifike mahali unataka kuenda, unaona? So you get good people kwa njia, leo utapata huyo utampata.
Kweli.
But again, unajua the bigger picture si hapa, kuna bigger than this, unaona? But before ufike pale, lazima uanzie hizi ndogo ndogo ndio ufike wapi?
Pale.
Ufike hapo. Na tuko hapo nachangiana, tuko kwa industry ya ball, tuko outside the ball. Hey, kama tupige shughuli.
Ndio.
Yes.
I said tupatane kwa the next video. Oya jo. Nakubamba. Subscribe basi. Ongeza hii community mazee. Au sio?